Okay.
All right.
Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, wenye nyumba na wenye vyumba. Hii ni official countdown ya Amplifier na hizi ndio jioni zetu.
Naam.
Meza yetu haina vinywaji vya gharama, lakini ina watu wa thamani kama wewe. Na jioni kaa hizi tutatajirika pamoja, yeah?
Oh yeah.
Na hizi vibes za Amplifier on your radio. Millard Ayo ndo huyu mimi, Millardayo. Pembeni yangu yuko Frida Amani, the one and only Fifi, pamoja na Professor Vido Vidonga Victor Kileo.
Yes sir.
Mm.
Tukae kama watu sasa hivi ni mida ya page number 1.
Oh yeah.
Yeah, ni mida ya page number 1, paper number 1.
Mhm.
Na leo kabla ya paper number 1 pia of course tunajadili au tunawapa maua yao wale ambao wamezitumia vizuri mali za kurithi.
Mm.
Najua wengi wetu hapa kila mmoja of course anakuwa na experience.
Mm.
Kama sio kwenu umeona kwa watu wengine.
Yeah.
Yeah, kuna watu gani ambao wametumia vizuri mali za urithi hata bila kuwataja majina, lakini unaweza kusimulia ushindi wao?
Mm. Wapo.
Mm.
Eh?
Wapo.
Wapo. Mimi kuna baadhi ya washikaji ambao nawafahamu. Wako sasa hivi, yani wako wanaishi kwenye hizo mali za urithi na wamejitahidi yani kusogea zaidi.
Mm.
Unakuta mtu labda mimi babake au mamake nilikuwa simjui, lakini wao wameweza kutengeneza kile kitu kimekuwa kikubwa na wameendelea.
Yeah.
Lakini kwa wote hao nimejifunza kitu kimoja cha muhimu sana kwao.
Mm. Mm.
Baba zao hawakuachwa nyuma.
Okay.
Yeah, yani wamerithi kitu wanachokijua.
Walikuwepo kwenye process.
Walikuwepo kwenye process of course kwa ukubwa sana.
Wazazi waliwashirikisha.
Na hao naozungumza sio wazungumzi wa Hindi au Waarabu. No, ni Waswahili wenzetu.
Yeah. Okay.
Ehe, lakini walikuwepo kwenye kushirikishwa. Yani biashara za mzazi wanazifahamu vizuri na wanajua yani kwamba hapa nifanyeje, nifanyeje, nitoboaje.
Yeah.
Kwa hiyo hata mzazi anapoondoka wao waliweza kuibeba kwa sababu walikuwa wanajua vitu. Lakini nawafahamu pia ambao
Mm.
ndugu tena kabisa mali zimepokotokea
I say.
Mm.
Kama nayemjua mimi, huyu ni mtu ambaye namfahamu vizuri kabisa.
Mm. Eh.
Ametokea kwenye familia nzuri sana. Success ilikuwepo kwa ukubwa na bado ipo kwa sababu mazake yupo.
Yeah. Mm-hmm.
Ila sasa kilichotokea pale ni kwamba yeye ndo alikuwa ndo mtoto wa kwanza, na wazazi baba alivyofariki wakapata nafasi, lakini vitu vingi sana vimekufa.
Mm. Mm. Okay.
Yani vyote hivyo ambavyo walikuwa wanavyo vimekata.
Eh. Ni kwa sababu baba alikuwa mshirikishi au yeye mwenyewe tu ameshindwa kuwa na.
Vitu vingi vilikuwa vimetengenezwa kibiashara, yeye hajasomea biashara, hakuwahi kuwa kwenye dunia ya kibiashara, amesomea kitu kingine.
Mhm.
Tuseme labda ili isijulikane na msema, tuseme amesomea upilot.
Eh. Eh.
Sijui umeelewa. Na amesoma yani vizuri, yani elimu fresh, yani kila kitu, yani ni wale watu ambao wamepewa nafasi ya vitu vingi sana
Eh.
Mm.
na anavyo ni heavy kabisa, lakini ndo tayari yani ameshindwa kuendeleza zile za kibiashara za kifamilia. Wachaga fulani hivi.
Mm. Na nawaelewa natamani pia jamii iwe inawaelewa watu wa hivyo.
Mm.
Mm.
Eh.
Yaani sio wote tuna karma ya kuendeleza kile ambacho umejaliwa Millard.
Yeah.
Mm.
Millard umeanzisha Ayo TV, ukanipa mimi, ukaamini naweza nikaenda nayo, ila sio kitu changu.
Mm.
Yeah.
Sina ile kitu ambao unaiona kwenye akili yako.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri pia hilo la msingi sana. Wakati tunatamani kurithisha, tujue kuandaa mtu ambaye unamrithisha.
Mm. Mm. Mm.
Na hakikisha kwenye kumwandaa kwako umemsoma vizuri na kuona huyu anaweza kufaa ama kustahili kurithishwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukamrithisha kwa sababu ni mtoto wako, lakini kuna mtoto wa mdogo wako angeweza kuwa mrithi wa vile vitu akaviendeleza vizuri kuliko mwanao.
Mm. Hiyo sasa hiyo.
Hiyo nimeiona, nitakwambia yuko bilionea mmoja mkubwa sana Tanzania ambaye kwenye makampuni yake amemsimamisha ndugu yake, yani ni mtoto wa ndugu zake,
Mm.
Eh.
amekuwa kama CEO na
Mm.
Okay.
anarun vizuri kiasi kwamba wale watoto wenyewe wanamsifia,
Mm.
Mm.
wanasema huyu ni smart, ili jembe la baba,
Yeah.
Mm.
huyu ana uwezo mzuri.
Hapo yuko hai lakini mzee.
Kwa mzee yuko hai, na mzee sio kwamba mzee amemuingilia kwenye majukumu.
Hapo ndo faida.
Yeah.
Amefundishwa, amesomeshwa elimu ya dunia na elimu ya mbinguni, elimu ya kidini namaanisha.
Mm. Yeah.
Hapa nimewachanganya.
Kumbe kuna elimu ya mbinguni nilikuwa kusubiri.
Bwana, kwa hiyo ana elimu ya kidini na elimu ambayo ya kidunia. Kwa alisema yeye anataka nini, akasomeshwa kabisa vizuri. Amepewa mikoba, ana run kampuni. Even watoto wanamsifia. Na sio kwamba watoto hawajasoma, wamesoma wote. Watoto ndani ya ile kampuni wametafuta vitu vingine vya kufanya ambavyo na wenyewe wanafanya, ila CEO mkubwa, msimamizi wa mwisho ni ndugu yao ambayo sio wa tumbo moja.
Yeah.
Na hapo nahisi kinachofanya urahisi wa hilo jambo ni baba kwanza bado yuko hai. Hapo kama baba akisepa hivi, hapo lazima italeta mkanganyiko, kwa sababu hiyo option inakuwa ni rahisi sana kama mtu ambaye ndo mwenye wazo, mwenye idea ameona mtu akampatia na akaezana naye. Lakini kama yupo wale watoto watataka, yani they will force their way in, na hapo ndo wanapoharibugi vitu.
Yeah.
Yani kwa sababu mtu kuona hizi mali za babangu, yani hivi vyote kwani za kwetu, why wewe ndo uchukue?
Za kwetu hizi. Kwa hiyo usiki.
Ehe.
Au kwa nini unanipangia mimi kufanya hivi?
Kwa nini unanipangia? Kwa sababu mtu kama ni CEO means you listen to him. Yani inabidi umsikilize yule.
Yeah.
Mtu akifikiria, yani mimi nakusoma kote huko, babu ulisomea vizuri biashara, watu wanajua vitu kuliko wewe.
Lakini pengine hao atuombee hao ndugu amini hao wazazi wafariki, waendelee kuwa na maisha marefu.
Amen. Amen.
Lakini kama hao watoto wa wazazi hao wakitumia hekima, busara na kutumia mifano ya watu wengine ambao waliporomoka kwa staili hiyo, pengine inaweza ikawasaidia hata pengine wazazi wao wakitangulia mbele za haki, wakamwachia huyu mwamba akaongoza, wakatengeneza utaratibu ambao watakubaliana wote na watapendana.
Kabisa.
Unajua mwisho wa siku hizi mali tunazitafuta, lakini tutaziacha tu. Yaani unajua kuna hiyo ukielewa hiyo kwamba utaziacha tu, pengine hautakuwa na matamaa tamaa ambayo hayana mbele wala nyuma.
Sema hiyo kauli utaziacha tu, utaziachaje? Yaani inakuwa Yesu umekufa.
No, yani inamaanisha kwamba hata ukizing'ang'ania sasa hivi wewe itafika muda wako pia utaziacha.
Umeenda nazo kwenye akili yako.
Utaondoka.
Mshanielewa? Lakini sasa kuziacha unaziachaje? Kama mna mtu mzuri ambaye tayari yuko tayari kuongoza, inamaanisha shirikianeni naye.
Kwenye makampuni kuna board ambazo watu wanakuwepo. Unaweza ukawa wewe ndo labda ulikuja na idea yako kweli, like this was my idea, nataka niuze maji.
Yeah.
Hii idea ilikuwa ni ya kwangu, umetengeneza maji yako umeyauza fresh.
Yeah.
Lakini baadaye inafikia hatua level yako ya kuyauza yale maji labda imefika 50, lakini wanatamani wafike 100 na kitu kwenye mafanikio ya yale.
Sawa.
Ndio maana uwaga wanakushusha wewe. Sawa, wewe ni mwanzilishi, lakini haupasi kuendelea kusimama hapa kwa sababu hauna nguvu ya kuendelea kuipush hili jambo. Hapa hapo kwenye board ananyanyuliwa labda Vido, huyu anaweza akaiendesha zaidi.
Hizo
So I think hata kwenye hizi familia ikija kwenye mali, tukiwa na mtizamo huo wa kibiashara, yani kwamba yani as much as this is mine, lakini kibiashara sina uwezo wa kukifanya hichi kitu kikaendelea kuwa kikubwa nikakifanikisha, acha niruhusu watu ambao wana hiyo nguvu.
Yeah. Yeah.
Na inawezekana hata sio mtoto wa ndugu yako kama huyo jamaa, anawezekana hata ni rafiki yako, lakini maono yake yamekuzidi.
mtubaki tu.
Kwani mara ngapi tunakaa na watu ambao we see kabisa wana bigger potential than us? Yani unaongea na mtu unaona okay, idea yake na nini hii inaweza ikawa kubwa kuliko ambavyo mimi nawaza.
Yeah.
You can use huyo mtu.
Yeah, kabisa.
Kabisa. Nimewahi kuona pia filamu Frida, nafikiri moja au mbili, nikiona biashara ya kifamilia ambao baba ndo owner, lakini na familia yake kaihusisha kwenye shares. Wanavokaa kwenye bodi, mtoto na mama wanaona baba hapana, kwa sababu baba akaachana na mama na mwanamke mwingine nini, wakamtoa baba,
Sasa hivi
Yeah.
wakachukua wao kampuni na kampuni ikaendelea.
Of course, au unaona tu kabisa hapa baba bana, kweli mwanamke amekulewesha sana bana, haitowezekana, sisi tunaomba tu run hivi. Na zinatokea na zinafanikiwa.
Sasa baba akichaga katafuta hela yake kwa shida huko kateseka.
Yaani ndo unipangie mimi eti niwe na mwanamke mmoja.
Eti
Ah, we.
Au
umekuja uanze kupanga kwenye mali yangu nani awe boss nani CEO, katafute ya kwako
unapiga wewe, tafuta za kwako, tafuta mali zako, hizo sio za kwako.
Na hisi tu sisi ni kwamba system yetu pia ya kimaisha ilivyo, mali zetu kwa mfano labda wafanyabiashara na nini, yani mali zetu tunakuwa tunazo sisi ndo tuna access full on.
kabisa.
Yani Millard wewe ukifanikiwa wewe ndo unakuwa una access ya kila kitu wewe. Yani rarely utamkuta labda mwanao anaweza akawa anajua hata au inakuwaje au inafanyaje.
Yeah.
Anakuwa hana hiyo access kabisa. Kwa hiyo hawezi kuendeleza kitu akijui.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo tuanze kuingiza pia familia zetu.
Yes. Lakini kuna jamaa mmoja ashawahi kumhoji ambao yeye ni anatoka kwenye jamii ya Kiarabu ambayo alisema yeye sasa hivi ni CEO wa kampuni yao, na baba yake alianza kumchukua kwenda ofisini, anaenda naye ofisini, hafanyi kazi, anamwekea tu kiti kaa pale. Au akienda siku kwenye maviwanda viwanda huko anamchukua. Akiwa na miaka 12 ndo babake alianza kumzoesha kwenda naye ofisini.
Noma, noma.
Kwa alikuwa anaiona picha ya
Sasa anaiona picha, anamuona babake kila siku, anaenda naye ofisini pale ambapo ana break za masomo. Na baada ya kumaliza shule zile za sekondari hapa Tanzania, akapelekwa Dubai, akaenda kusoma kwenye chuo, akasomea biashara. Kwa hiyo babake alimtengeneza pia mwanzoni.
akiwa mdogo. You see.
Akasomea biashara. Kwa hiyo baada ya kusoma kule, amefaulu vizuri, amerudi, amekuwa CEO wa kampuni yao. Na hiyo kampuni iko Tanzania lakini haiko Dar. Iko mkoani.
Kuna wengine wanajitahidi kama wazazi, kweli anamleta mtoto wake awe, kwa sababu hizi zimezungumzwa sana.
Yeah.
Anampa nafasi mtoto wake toka akiwa mdogo.
Mm.
Anavyompeleka tu shule, mtoto wake anaenda kukutana na Frida Amani ni msanii. Mtoto anakuwa msanii.
Kama familia ya
Ana move.
Eh?
ninajaribu kuihusishanisha na kisa cha familia ya msanii mmoja hapa Tanzania.
Mm.
Na namtaja kwa sababu pia familia yake iko wazi kueleza. Abby Chams.
Mm.
Abi dada yake na mdogo wake wanafanya kazi kwenye kampuni ya baba yao.
Eh.
Oh, nice.
Okay.
Yes, wote. Na wana position tofauti tofauti mle mle ndani ya kampuni.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ukiwaangalia kwenye uhalisia mwingine, huyu anafanya muziki, anafanya nini, lakini kwenye ajira, kiajira wana kazi ndani ya ofisi ya baba yao.
Mm. Yeah. Okay.
Sijui unaelewa eh?
Yeah.
Kwa hata baadaye ikija kutokea lolote la kutokea, lakini familia inajua namna gani ya kurani ile kampuni.
Mm.
Familia inajua namna gani ya kuendesha hiki, kinaendeshwaje, kinatakiwa kuendaje.
Yeah.
Na tayari wana exposure, wana nini, kwa hiyo inakuwa rahisi.
Ni muhimu sana.
Inawezekana. Ila pia sio laana wala sio vibaya ikitokea umezaa watoto hawataki kufanya unachokifanya.
Mm.
Yaani hata usijisikie vibaya kama mzazi eti nimezaa watoto wote mimi na kampuni na mang'ombe nafuga sijui nafanya nini, ila watoto wako hawataki, wanaangalia vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukawajenga kwenye kile kile wanachokipenda wakakifanya, wakaja wakakusaidia hata kinguvu ya fedha, baadaye ukainvest zaidi kama itawezekana, ama kwa namna nyingine
Yeah. Sema ndo hapo nitatafuta mtoto wa shangazi.
ambayo utampa.
Eh.
Nimeona Ben Pol aliandika kitu kuhusu kuto kung'ang'ania legacy.
Mm.
Ameandika posti moja vizuri sana. Akana yani so akasema dunia ilianza huko miaka 200,000 nyuma, si ndio?
Yeah.
Imagine kwa kila mtu anatafutaga legacy kwamba mimi nataka kwenye hichi kitu changu legacy, legacy, legacy. Kuna baadhi ya vitu vingine unatakiwa kuvifanya kwa nafasi yako, ukatengeneza heshima yako na historia yako. Vikitokea au vimeondoka baada ya wewe kuondoka, au hata kama wewe bado upo ila vikawa vimeondoka vikustahimili, sio lazima sana vikaa issue. Ni kwamba mimi ni lazima nikifanye hiki hiki mpaka niweke legacy au nifike pale au pale.
Lakini hiyo nadhani inaangalia majorly na mtu na target yake. Yaani kuna watu kabisa spirit zao zinasema mi nataka vitu fulani fulani fulani, na hivyo bila kuvipata hivyo siwezi kupata furaha.
Mm. Yeah.
Yaani wako watu wa namna hiyo.
Yeah. Tunatofautiana.
Yes, me included. Yaani sio mtu ambaye eti kitu changu ninachokitaka eti ni achane nacho eti sitengeneze legacy.
Mm.
Me, I want it to happen.
Yeah.
So kuna watu wa namna hiyo. Sema uwezi kuforce, reality ni kwamba ni basi tu ni kwamba anatoka kwako ndo maana anakuwa ni mwanao.
Mm.
Ila ni kijana tu huko umekutana naye huko duniani. Yaani like sijui kama unaelewa point yangu.
Yeah.
Yaani wewe mwanao anaweza akaja na maono yake tofauti, asiwe chochote ambacho kinaendana na wewe.
Mm.
Na mkawa kama strangers, kama kwa sababu kwani watu wangapi bana hawajakaa na baba na mama zao lakini hawajui.
Yes.
Kwa hiyo utamwambia wewe kwamba wewe huwezi jua mimi nimekuwaje msanii, labda sijui, yani hatujui yani hizo, kwa sababu hatujui stories za watu.
Mm. Yeah.
So kuna uwezekano kabisa mtoto akatoka kwako na asichukue vitu vyovyote ambavyo vinatoka kwako.
Kabisa.
Yeah.
Sikuumize. Yaani kuna wazazi unajua wanapata stress kabisa.
Lakini sasa na nyewe watoto kama umeshindwa kuchukua, kwa mfano kama mimi
Nimekusomesha nini?
Yeah.
babangu alitaka niwe mhasibu. Sawa, nimeshindwa uhasibu, lakini mnaniona nafanya kazi zangu zingine.
Kwa maana kwamba mprove baba yako kwamba mimi ninakipenda hiki na nimekifanyia kazi hiki,
Eh.
Na nimekifanikisha.
ukimefanikisha kwenye level hii.
Eh.
Sio mnatesa wazazi, wewe umegoma kabisa, yani kila ulichopewa umekataa, unang'ang'ania hicho cha kwako.
Yes. Eh.
Umeshafika age ambayo mzazi sasa anaona na msaidiaje huyu, hawezi, mnamstress wazazi, hapana. Na mimi personally nikishafika miaka 50 watoto wangu watafute namna ya kudeal nao, sababu I'll be dealing on myself.
Unaleta na watoto hapo nyumbani.
Yani itakuwa ni mambo yangu na mishe zangu. Sitaki utani.
Sema bana.
Yani kila mtu apewe uhuru wake wa kuja kufanya kile ambacho Mungu amemuumbia.
Eh.
Ndio maana kuna baadhi ya watoto wengine wanachukia wakikua kuona ulifungua akaunti yake ya Instagram akiwa amezaliwa tu, kwa sababu wewe unamtengeneza kwenye mitazamo yako kwamba Mimi ni maarufu ama mimi ni kiongozi, basi mwanangu apite huku.
Mm.
Maskini ya Mungu yeye hataki, hayupo humo kabisa.
Lakini kuna ile wanasema samaki mkunje angali mbichi.
Kuna baadhi ya vitu at least umeona huyu anakuambia babake anaweza kumchukua akiwa na miaka 12.
Eh. Mm.
Yeye mwenyewe mtoto anajitambua.
Mm.
Kuna umri unaweza ukawa unamtengenezea. Wazungu wanampaga mtoto chungwa, wanampa mpira, wanampa hiki, wanampa kile, kuangalia kipi atapenda zaidi.
Mm.
Wakiona anapenda mpira au magari, wanaanza kumpeleka huko. Wanaangalia na namna ambavyo anaenda. Sasa umejaribu kuonyesha hivyo vyote, bado anaonyesha hana uelekeo huko, yupo yupo tu.
I think tatizo kubwa lakini pia hapo hapo kwetu sisi maisha ya kiafya ya Waafrika wengi ni ya kimaskini. Kwa hiyo hatuna hizo options za kuchagua chungwa na eti una chungwa, una mpira, una nini.
Babako akurushe.
Wewe hamna hiyo option. Yaani ingekuwa tuna maisha kama ya wenzetu, of course unaweza ukafanya hivyo.
Eh.
Sasa unataka kujua kama mwanao anacheza gitaa utamnunulia wewe. Ukiwa kijana mdogo bado ndo unaanza kupambana na maisha. So umaskini ndo I think ni sababu kubwa ambayo inasababisha wazazi wengi walazimisha watoto kwenda kwenye picha fulani.
Eh.
Kwa sababu si at least mi huku naona at least utapata kazi.
Mm.
Unataka kuwa msanii, utapata wapi kazi?
Eh. Eh. Nakuelewa.
Kuna wengine hata sio maskini sana.
Utafanikiwaje?
Mwingine unakuta ana ng'ombe wengi, ana nini, lakini anataka na wewe uwe mchungaji tu. Hizi ng'ombe utaendeleza.
Sasa hapo elimu pia na exposure inaweza ikaleta umaskini.
Eh.
Of course kuna mtu unakuta ana ng'ombe hata 100,000.
Mm.
Mtoto akimwambia bana mimi niuzie hao watano, nipe huu mtaji niondoke, mzee anaona hapana.
Unatafuta kitu gani? Pia ni umaskini wa kifikra ujue.
Chukua ng'ombe kaanze kufuga. Mimi nimefuga ng'ombe, nimekuwa na hiki. Kwa hiyo hivyo
You're not exposed enough.
Eh.
unalazimishia nicheze kwenye mitazamo yako ambao unaona ndo tutatoboa. Wewe ulifanikiwa kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda na unakiweza.
Mtu anaweza akawa na hizo ng'ombe zote hizo, lakini anaona kwenda 5 star ni jambo weird. Yaani kwa hii ninatumia hela ovyo.
Mm.
Hapana bro, una hela nyingi ujue. Unaweza ukafanya hii risk.
Eh. Lakini vipi kama umezaliwa umekuta, kwa mfano tu tunatoa, umezaliwa umekuta kuna ng'ombe nyumbani, ng'ombe nyingi, babako ni mfugaji na unaona age yake inaendelea kwenda, anazidi kuwa mzee, lakini wewe kwa sababu ni kijana au ni mtoto utakuja na mawazo fresh kwamba baba kama alikuwa anafuga kwenye hori la kawaida. Ni sasa sana ukiangalia sasa hivi kwenye ufugaji wa kuku au hata kwenye ufugaji wa ng'ombe, watu hawafugi tena kizamani, wanafuga kisasa zaidi. So mi naona kama kwa mfano, unajua kuna situation nyingine zinaweza kukulazimu hata kama hicho kitu hujawahi kukipenda, lakini ujifunze kukipenda ama pamoja na kwamba una vitu vyako unavipenda, lakini usiachie hicho kitu cha mzee au cha familia kiishie chini. Umeshaelewa? Kwa mfano kama unaweza kuwa upendi, wewe unapenda zako mziki, lakini babako ana biashara ya ng'ombe, umezaliwa mna mang'ombe mengi, lakini ukijaribu kufanya research, ukijaribu kusoma au kuangalia wengine wanavyofanya, pengine unaweza uka add value, ukaiongezea thamani biashara ya baba yako, na akatoka kwenye hiyo step ya chini aliyopo, mkaenda kwenye step ya juu zaidi, kui-amplify hiyo biashara na kuweka manufaa zaidi. Kwa mfano kuna sehemu moja nimeona jamaa baba yao alinunua eneo zuri sana. Eneo zuri sana liko mjini. Umeona eh? Na kwa bahati mbaya baba yao akafariki. Alafu dada yao ambaye alikuwa wa kwanza ndo alikuwa ameachiwa ile eneo aliendeshe. Akawa amepangishia pangishia watu. Dada yao kwa bahati mbaya naye akafariki.
Don't know.
Umeona eh? Lakini hawa watoto wengine wakawa wako mbali, yani hawanaga shughuli na lile eneo. Lakini ni eneo very potential, liko mjini, ambalo pengine wangeweza kwenda kuomba mkopo wakafanya kitu pale, ingekuwa ni massive, kitu fulani amazing, lakini hawajajishughulisha. So kuna situation nyingine kwamba baba ametengeneza, amepambana, ametafuta mali, amezipo, inakuwaje wewe pia uziache?
Kiwango fulani.
Yani kwamba wewe uende ukapambanie ndoto nyingine wakati kuna kitu ambacho ungekiendeleza, usingeanza sifuri huko unakoenda kupambania ndoto yako. Umeshanielewa?
Kweli uko sahihi sana.
Kuna situation kama hizo, yani nadhani watoto
Uko sahihi sana.
Uko sahihi.
hawatakiwi kuzipotezea yani.
Potezea. Ni uzazi ni utayari wa wazazi na watoto kwenye kukaa pamoja kuona, kwa sababu tuna watoto 4 5.
Lakini
Yeah.
Sawa, au wengine watu wamekataa. Kuna mmoja tu lazima mtakuwa mnaendana naye. Yule yule muendeleze, tumpeleke shule kidogo ya mifugo nini, aendeleze mifugo, kama ni mashamba asome kilimo pale.
Kuna jamaa mmoja Kuna jamaa mmoja hata nishamfanyia interview, lakini aliniambia nilifanyia tu mahojiano yani ya ana kwa ana hivi. Akaniambia wao wanafanya biashara, nadhani wanamjua. Alichukuliwa akaenda akapelekwa zake Dubai, akasoma biashara, amerudi nyumbani, anaendeleza kampuni. Baba yake na makampuni ni miongoni mwa watu matajiri Tanzania. Umeona eh? Na nikamuuliza, okay, kwa nini ulivyoenda kusoma au kutaka kwenda kuajiriwa Kwa sababu alifaulu vizuri huko chuo alikosoma. Kwa nini unataka kwenda kuajiriwa kufanya kazi sehemu nyingine? Akasema naendaje kuajiriwa sehemu nyingine wakati kuna vitu vingi vya nyumbani vya kuviendeleza? Umeona?
Sema hiyo kweli ya kuajiriwa sehemu nyingine hiyo kweli, you're right. Yaani hata kama unahisi una talent fulani na nini, pambania hicho chuo cha nyumbani kwa sababu ndio kitakubeba zaidi. Yaani kwa nini uende ukahustle upya?
Yeah,
Nahisi tunakuwaga ungrateful tu kwa kweli.
especially pale ambapo mzazi amekuruhusu, kwa sababu kuna wazazi wengine hawaruhusu. Mzazi ana mahela mengi, ana mamali mengi, lakini anasema hapana, hizi ni za kwangu na mke wangu, za kwenu katafuteni.
Hata wazazi wanafanya biashara ndogo. Mtu anafanya mama ntilie lakini anaona kama mwanae akiifanya itakuwa sio. Lakini wakati angejua pia ukimsomesha vizuri anaweza akaja akafungua mgahawa mzuri,
Wa aina hiyo pia.
Yes.
ukawa kwenye classic nzuri ambayo hata wewe mamake utakuwa proud siku moja kuona mwanao ana mgahawa au hoteli ya maana.
Sema
Yeah.
So
hata wale wazazi wabadilike ambao unakuta nyumbani kuna gari, magari hata matatu, lakini hakuna eti mtu anaruhusiwa utaenda kujifunza huko kwenye driving school. Sasa kazi gani jamani?
Ni kweli.
Yaani upewi hata opportunity ya kujaribu kufanya hivyo.
Yes.
Ni hiyo mzazi unabidi mruhusu mwanao arisk hapo. Yeah.
Kuna jamaa mmoja Mswahili mwenzangu nilishakutana naye siku moja, alikuwa ana mind mshua wake kwa sababu anataka kumsaidia. Yeye amemaliza chuo kabisa, hana ajira. Alafu baba yao alikuwa ana stationery. Kampuni tu ni kubwa, anapata wateja wengi, lakini madirisha na milango na jinsi ile stationery ilivyo iko hivyo miaka yote. Sasa jamaa akasema sasa hivi maduka mengi yanabadilishwa kimuonekano. Akatoa tu mfano akasema mimi babangu nimeongea naye sana mpaka nimeleta mchoraji, ameleta mchoro hapa tubadilishe muonekano wa kibiashara, tuiongezee thamani biashara, yani hata mteja akija anaweza akapata nafasi ya kukaa. Kuna mtu anakuja kutoa photocopy labda ya vitu si vingi virefu, hawezi kusimama muda wote, lazima apate viti vya kukaa vizuri, kwa kuna kalonji na nini. Jamaa akasema babake amemkatalia.
Kuna vitu vingine ni imani pia za watu, msiingilie. Kumbe mtu hela yake inajengewa hivi, alafu wewe eti ukaenda ukaingilia ukavunja vunja vitu kujidai kujipa umuhimu, itakuletea shida.
Mimi sichukulii, mimi si naweza nikasema siwazii sana wazo lake la yeye kubomoa au vipi. Mimi nawazia wazo lake la kuongeza thamani kwenye ile biashara kwamba limekataliwa.
Sasa ngoja nikuulize swali. Hujai kwenda sehemu moja au madukani ya kawaida, mtu anauza duka tu la kawaida, kila siku ukienda pale anasemaga yani biashara ni ngumu sana, ila hajawahi kufunga. Ile inakuwaga ni nini ile? Achana na hesabu za watu jamani. Watu wanajua mipango yao na wana level zao.
Au kuna watu kwenye biashara ni inafanya vizuri ila hawezi kuiupgrade hata siku moja.
Iko vile vile.
Viti vichaka hivyo hivyo, anaamini ndio anaamini akishafanya mabadiliko tu tayari atakosa wateja.
Na kuna watu walishafanya pia mabadiliko, vitu vikatokea. Kwa hiyo yani sio unakuta
Sasa hiyo itafanya watu wasifanye mabadiliko kwenye biashara sasa.
sasa imani zao, si ndio?
Imani sasa hizo Frida
Ndio uweze kushindana na imani zao. Mtu kaambia huko kwao, ukivunja tu hapa hamna hii biashara.
maisha.
Wewe hujai kukuta mtoto kweli amejaribu kuriski, mimi nyumba ilikuwa imekaa ovyo, nime renovate tu, hamna mtu anataka kupanga hapa. Vinatokea. So people are like, okay, kuna imani za watu kusema ukweli, nchi za Kiafrika especially.
Sema la msingi la kuondoka nalo, kila familia ikijaliwa kukaa kutengeneza kizazi ambacho kitaendeleza vile vya nyumbani kwa namna yote ni ushindi.
Ni ushindi sana.
Hamna mtu atalalamika kuna issue ya ajira, hamna mtu atalalamika sijui kuna issue ya
Yeah.
Ni ushindi sana.
nini wala nini. Sababu tunaanzia nyumbani. Nyumbani kuna ufugaji wa kuku, basi sio wote kweli, mwezi mkaa sita wote mkaenda kufuga zile kuku.
Kuna watoto wanasema, nani aingie kwenye banda? We, sio bibi.
Mama,
Mfano mimi sipendi kulima na jembe, sipendi kabisa hivi.
nataka kubeba trekta. Trekta ni?
Yaani sija kupendaga toka nikiwa mdogo, kwa ni kitu ambacho kimenipita kushoto. Ila najua kuna wenzangu wengine wanaweza kufanya. Au kuna mwingine atanishawishi aniambie wewe upendi kwa hivi. Ila siku hizi kuna kilimo cha kuajiri watu, kuna hivi. Kwa pambana hivi, ufanye hivi muweze kwenda. Hizo mindset nyingine zitatoka yani. Mkakaa mkaaminishana, kwa sababu kama baba yule yule anakufundisha usiende pale, uingie hapo, usifanye hivi, na ukakua unajua kwenye maisha yako, huyo huyo akikuelekeza kuhusu kazi ya mkono ambayo na ukaipenda ukaifanya kwa jitihada, mnachomoka. Kuna wazee wamewapushi, Millard namalizia, kuna wazee wamewapushi watoto wao kama unavyosema kwenye kiwango kidogo acha cha utajiri.
Sema
Baba sijui anafanya kazi ya viatu, anaenda na mtoto pale, akimaliza hivi unamwona mtoto anakuja baadaye anaendeleza au anakifanya kwa ukubwa wake, au wanabadilika kabisa kwenye maisha.
Yeah.
Unakuta ni mtoto wa baba leo.
Hata asipojua anakuwa amepata experience ya vitu. Yeah.
Yeah, sema shout out sana. Leo ilikuwa ni siku maalum ya kuwapa maua yao wale watoto ambao wametumia mali za kurithi vizuri. Inawezekana wazazi wapo hai ama hawapo hai, lakini wameendeleza zile biashara na mali za kurithi. Yani Nyumba kama ni baba aliijenga, hamjaiacha ikaishia hapo, mmefanya namna mkainani, hamjaiuza, hamjaingia tamaa. Lakini pia tuwakumbushe pia kuna wale watoto ambao mara nyingine wazazi waliwapa nafasi kwenye biashara, afu wao ndo wakawa chanzo cha hizo biashara kufa.
Wako wengi.
Wako wengi. Yeah, yani unakuta mtoto amepewa nafasi, amepewa access ya account ya benki, ameona amechungulia benki anaona kuna milioni 200, akapagawa. Anatumia zile pesa kwa sababu amepewa authority na baba. Baba akijua kwamba yeye mtoto anasimamia vizuri kazi, kumbe dogo ameenda anachukua pesa. Leo sijui kaonekana kiwanja gani, ananunulia watu pombe, maana kidogo sijui karuka kaenda Dubai kafanya shopping ya nini. Hiyo nayo ni noma sana hiyo. Hiyo mieyusho sana.
Sema pia tuachane hapo hapo, tuachane na wale wazazi ambao wanaamini kabisa kwenye akili zao kwamba mali zake ni za kwake peke yake, hazipaswi kuwa za mtoto wake. I think watu wengi tunapambana sana kwenye maisha, especially right now sisi vijana.
Yeah.
Unapambana familia yako ije iwe bora, ifanikiwe na nini.
Yeah.
Hapo includes watoto wako. Hata ukizaa watoto ambao of course wamekosa elimu, akili yao hawana akili ya hesabu ya darasani, lakini unaweza ukawatengenezea njia zingine na wakafanikisha. Na reality ya maisha iko hivi. Mahali kwenye mafanikio kuna uwezo mrahisi zaidi wa kutengeneza watu wenye mafanikio kuliko kwenye mahali ambapo una hustle 100%.
Kabisa.
Yeah.
Yaani ukikutana na mtoto ambaye amezaliwa tayari kuna mwanga, anakuwa amepata vitu vingi sana, anakuwa exposed kwenye vitu vingi, anajua vitu vingi, anaweza kufanikiwa zaidi kuliko ambaye mtu ana hustle kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ukiweza kuwa mzazi ambaye katengeneza hiyo njia, ni unyama sana.
Yeah.
Kabisa.
Pamoja na kwamba tunawafundisha watoto kukaa nao, tutawafundisha kazi, lakini pia tusisahau kumwomba Mungu atusaidie
Hilo ndo la msingi.
kupata watoto ambao watatusikiliza kama wazazi, lakini pia watafundishika. Unajua mtoto yote pia akiwa na nidhamu, akiwa yuko tayari kufundishika, hata kama hiyo biashara alikuwa haipendi, ukamwelekeza katika njia sahihi, akaelewa nafasi yake katika familia na kwenye hiyo biashara, pengine anaweza kuifanya na akaiendeleza. Kwa sababu kuna madogo nimeona pia wengine ikitokea wazazi tu wamefariki bana, hizo mali wanazitawanya, wanaziuza.
Mungu atusaidie kwa kweli.
Wanasema hii nyumba tukiuza hapa ndo milioni 800. Tuko wangapi? Tuko wanne. Kila mtu mimi nipate milioni 200 yangu niende zangu mbele, nikafie mbele huko.
Of course.
Umeona noma sana.
Kama mtu ako anaitwa Victor Kileo anaitwa Victor Pondamali, mchezo shughuli imeisha. Bio bio.
Mtu anasema kampuni ya nini? Mimi sina uzoefu wa kuendesha hii biashara, kwanza siipendi.
Au mara tunagombana sasa, sometimes migogoro tu, mnavutana vutana, kila mtu ana wazo lake, hapa tujenge, hapa tufanye hivi, hapa biashara, mnaona mvunje.
Hapo ndo kuomba Mungu sasa.
Kweli.
Na mgawanyiko wowote ule unaga baraka, ila mkiungana inakuwa ina baraka sana.
Yeah, kabisa. Hapo ndipo kuomba Mungu. Sasa ndo Mungu anapotanguliza hapo.
Sema ngoja kidogo Vido. Mgawanyiko wote unaga baraka.
Mkigawanya, mkijigawanya hivi, au
Kuna migawanyiko bana ina baraka jamani.
Unasema unamaanisha mpasuko.
mpasuko. Kama familia baba yenu alijenga kitu kimoja, kupishana, kuvuta, yani mkishindwa kukubaliana kwa pamoja, jua tu tayari hapo sasa mtu baraka zile zinaondoka hizo, na mwenye chake unakuwa umeondoka nacho.
Wazazi mwe mnabariki mtoto mmoja mmoja, wao watajua wenyewe. Maana kuna ndugu jamani nyinyi. We.
Of course. Yani hii ni topic ambayo ni pana sana by the way. Yani na naamini hapa labda pengine tutakuja si turuhusu watu pia wawe wanatiririka, watupe mifano hai. Tunaweza kujifunza pia zaidi kupitia hiyo mifano hai, kwa sababu kuna watu wamezi experience hizi vitu. Kwa hiyo wakiongea waongee kama wanaongea kwa kitu ambacho wamekiona.
Of course.
Kweli kuna watoto ambao ni hatari yani. Wanaitwa manunda. Yani hataki kusikia chochote. Wewe umefanya hii, umefanya jitihada zote, lakini hakuna kitu. Noma sana. Hii ni Amplify Clouds FM. Asante kwa kuikumbatia Clouds FM. Tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni.
Oh yeah.